Mtazamaji wangu, toke Rabai sasa turejee papa hapa jijini ambapo maelfu ya Wakenya walijitokeza kutafuta kazi kwa kampuni iliyoko nchi ya Qatar baada ya serikali kutangaza kuwepo kwa kazi nchini humo. Na kulingana na waziri wa leba Alfred Mutua, kampuni hii itawapa Wakenya zaidi ya nafasi 8,000 za ajira. Tumpate Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Jumba la KICC jijini Nairobi ilijaa foleni za Wakenya waliotaka kutafuta kazi nchini Qatar. Kila mmoja akijihami kwa nakala zake za vyeti vya masomo na hata vyeti vya kusafiria, wote wakiwa na matumaini ya kufaulu.
Nimekaa kutafuta hiyo chance ya kadere, niko na experience ya miaka 11 hapo hivyo. So far so good, ndo tumeanza process at least.
Tungependa kama government wangesema hizi vitu mapema, cause unajua kila mtu ametoka mbalimbali, wengine wametoka from Nakuru.
Kulingana na waziri wa leba Daktari Alfred Mutua, kampuni hiyo iliyo nchini Qatar inawatafuta Wakenya walio na ujuzi na masomo ya juu kufanya kazi nchini humo.
Our expectation is to get at least 3,000 people hired by this Sunday, so that we know in the next 2 to 3 weeks, 3,000 people will be able to go overseas for work.
Lakini baadhi ya waliofanya majaribio ya kazi ya kuwa madereva walilalamikia kuwepo kwa nafasi finyu.
Tuko wengi, people are suffering here. Watu ni wengi, watu ukiona hivi karibu a thousand of people. Na gava tu inasema ati tukuje tupewe. Imagine watu wanachukuliwa kama wawili. There's no need hata wangetuita.
Kwa more than watu 30 kutoka asubuhi wenye amefanyisha interview, only 6 people ndiye amechukua, of which sioni kama sisi madereva wenye tuko Kenya, only 6 tu ndio wamepita. So hapo kuna mapendeleo inaelekea pale, sijui.
Kulingana na Waziri Mutua, uchumi wa nchi kwa sasa hauwezi kuzalisha nafasi za ajira za kutosha, wengi nchini wakifanya kazi za kijungujiko tonge mdomoni. Wengi nchini wakifanya kazi za kijungujiko tonge mdomoni.
The Kenyan economy is at a place right now over the last 15 years whereby the number of people seeking jobs is growing faster than the economy is growing. President William Ruto's government has a plan to grow the economy, but in the meantime, as a stopgap measure, we have to keep our people employed. That is how Singapore did it. That is how the Philippines have done it.
Uamuzi wa serikali ya kutuma Wakenya ughaibuni kufanya kazi umepokelewa na hisia mbadala, baadhi ya Wakenya wakihisi kuwa Wakenya kutafutiwa kazi hasa Mashariki ya Kati ni utumwa, ikizingatiwa taarifa za dhulma zinazoibuka kila kuchao Wakenya wanapojipeleka huko kusaka unga. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Ishara.